Huyu anatumia kabisa mashine hii hapa.
So he uses this hearing aid.
Anatumia mashine kwenye sikio lake
So he used a hearing aid.
ili kumsaidia kusikia.
So to help him to hear.
This is serious.
Dio.
Nani anamfahamu huyu?
Who knows this man?
Oh. Iko mikono hiyo. Oh. Ni siku nyingi amekuwa na shida hii.
How is it many years?
Eh? Hebu njoo, njoo. Maana watu wengine wanafikiri hii kitu ni vitu vya kutengeneza tengeneza.
Some people think this is just something, just a fabrication.
Hebu uje utuambie.
Mama, karibu, just come.
Hii shida yake ni ya siku nyingi.
Ndiyo, tokea ngali mdogo alikuwa kwa iko na hiyo shida na ingine tatizo ambayo ilimshika hapa. Taweza kusema kama sijui nisemeje kwa sababu tulimpeleka hata hospitali wakasema hana ugonjwa, wakajaribu kumtibu lakini yuko tu, yupo tu kama hivyo unavyomuona.
So this problem has been there for many years. Even we tried to take him to the doctors. The doctor said he was okay, but he wasn't. And he continued like that.
Ni tangu utoto wake.
Yeah, tangu utoto wake hii tatizo ya masikio alikuwa nayo.
Since childhood.
Yeah, since childhood. Then when he came here, he got another problem as well.
Anatumia mashine hii kusikia.
So he uses a hearing aid.
Sasa ninaomba
Now I pray.
kwa jina la Yesu Kristo,
In the name of Jesus Christ,
masikio yapate kutengenezwa upya sasa.
Your ears should be made new now.
Upate kusikia sawasawa bila kutumia hearing aid, bila kutumia mashine yoyote.
So that you can listen, you can hear without using hearing aids.
Masikio funguka, Uwe mzima sasa.
Your ears open. And be open now.
Tuseme wote amen.
Let's say amen.
Kazi imekwisha.
The work is done.
Muujiza tayari.
The miracle is now.
Sikuja kumhubiri Yesu wa kubahatisha hapa.
I didn't just come to say about Jesus of just a doubting.
Nimekuja kumhubiri PERTH Yesu anayetenda miujiza sawa sawa.
I came to preach Jesus who does miracle correctly.
Na tayari amefanya muujiza.
And now he's done it.
Hebu uje sasa.
Now come.
Hebu uje usikie mashetani yashangae.
Now you are to hear, and then the devil will be amazed.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Mrani.
He's now saying his name.
Unakaa wapi?
Nakaa Shamshin.
Una miaka mingapi?
24.
He's 20.
Una watoto?
Hapana,
Hujaoa?
sijaoa.
Unataka mke?
Mm.
Unataka mke? Unataka mke?
Namtaka.
Nimemuuliza hujaoa, anasema hajaoa.
He's not married yet.
Sasa namuuliza unataka mke?
I asked him, do you want a wife?
Kidogo akasita.
He doubted.
Na sasa baadaye anasema yeye namtaka.
Now he said he wants a wife.
Masikio yanasikia?
Can your ear hear?
Nasikia,
Unasikia?
nasikia, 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 nasikia.
Unasikia? Unasikia? Jamani, huyu Yesu si wa ajabu.
Jesus is a miraculous Jesus.
Jamani, huyu Yesu si wa ajabu.
Isn't Jesus miraculous?
Hii. Hii. Jamani, huyu Biblia ni neno la kweli.
The Bible is a true word.
Hallelujah.
Amen.
Yesu anaweza, hakuna gumu la kumshinda.
Nenda kwa furaha na amani ya Bwana.
Jesus is able. There is no problem greater than him.
Na hii itakuwa kumbukumbu yako tu.
This is just your testimony.
Hey. Nenda kwa furaha.
Go in peace and joy.
Tumshangilie Yesu tena.
Hey!
Ongeza makofi na vigelegele.
Amen!
Ngoja, ngoja, ngoja. Unajua dada hapa amebaki anashangaa.
You know, my sister, She was amazed.
Umeshangaa sana.
Are you amazed?
Ndio. Yes. Kwa sababu kwa kweli hii tatizo lake ya masikio ilikuwa ni tatizo kubwa. Kwa sababu tulikuwa tukifanya kumsaidia, kusema eti tuongee naye. Kama uko mtu wa roho ya kusema sio mvumilivu, haungeliongea naye. Ndio.
So it was problematic just to talk to him.
Na hizo zingine tatizo zake za kusema kama siwezi nikasema kwa sababu wanasema siwezi nikathibitisha kama kwa sababu siko mganga. Siwezi nikasema kama akili sio sawa kwa sababu siko mganga, lakini ukitumia akili binadamu unaona kama ana tatizo katika akili. Ndio maana nimeshangaa nasema ah.
Ndio maana amebaki hapa ameshangaa.
She was amazed.
Maana anatoka yeye yuko hivi.
She was amazed.
Hata Biblia inasema wote wakastaajabu.
Even the Bible said they were all amazed.
Miujiza ya Yesu inashangaza.
The miracles of Jesus are amazing.
Na wewe muujiza wako utaupata.
And your miracle, you receive it.